Kuna jambo la msingi hapa tujiulize, na serikali inatakiwa ijiulize, na watu wote wenye akili timamu wanapaswa wajiulize jambo hili. Tangu utekaji umeanza nchini Tanzania mpaka sasa, hususan kwenye kipindi cha awamu ya tano mpaka sasa, zaidi ya watu 500 wametekwa sasa. Tangu enzi ya Magufuli, hizi enzi ya Samia mpaka sasa, zaidi ya watu 500 wametekwa. Kwenye kipindi cha Samia peke yake zaidi ya watu 220 wametekwa. Sasa unategemea watu wameitisha maandamano tarehe 29 Oktoba. Hawa watu ambao ndugu zao wametekwa, wana watoto, wana mama zao, wana babu zao, wana familia zao, wanafikiri watu kama hao watashindwa kwenda kuandamana kuwadai ndugu zao? Yaani kwa akili haraka haraka, yani kuna kitu ambacho kinaumiza mtu, kinampa uchungu kama ndugu yake, kama mama au baba mtoto wake hamuoni, au watoto hamuoni baba yao. Unafikiri watashindwa kwenda barabarani kuandamana? Unafikiri wana kitu, yani wana kingine cha kupoteza zaidi ya damu ya ndugu yao iliyopotea? Kwa hiyo lazima mjifikirie, haya mambo yasipokomeshwa hakuna namna Watanzania wenyewe watataka kuyakomesha, kwa sababu nyinyi mlipaswa muyakomeshe. Serikali mlipaswa mkomeshe utekaji. Mnateka watu, damu za watu, mtu anapotea wa kwanza, wa pili. Hii si sawa, hii haiwezi kuwa sawa. Kwa hiyo hawa ndugu wa familia hizi, mimi shemeji yangu Doto Kabwe alitekwa pale Ifunda Iringa, usitegemee kama nitanyamaza. Tunachotaka watu waishi kwa amani kwenye taifa lao. Kwenye uchaguzi, uchaguzi uwe wa huru na haki. Kila Mtanzania ana haki ya kuhakikisha nchi yake inakuwa salama. Acheni kutisha watu, nendeni mkamalize changamoto za Watanzania. Msipomaliza changamoto, mtamteka Polepole, ataibuka Polepole mwingine. Mtamteka Deo Soka, ataibuka Soka mwingine. Mtamteka Mdude, ataibuka Mdude mwingine. Jambo la msingi ni kumaliza changamoto. Asante.
Watanzania, tusiwe wajinga kupita kiasi. Yaani tusiwe wajinga kupita kiasi. Wewe unadhani ukiendelea kuwa muoga ndio utaendelea kuwa salama siku zote za maisha yako? Hivi wewe unayekuwa muoga leo ulitegemea Polepole atakuwa ni mtu ambaye ametekwa leo? Wewe ambaye unaendelea kuwa muoga, hauoni kama unamkosea Mungu wako? Unataka Mungu atoke mbinguni aje ipambanie nchi yako? Hem, fikiria kitu kimoja. Sasa hivi uchaguzi umekuwa ni uchaguzi wa ufisadi kabisa wa hali ya juu. Kila uchaguzi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia chama tawala, uchaguzi unapokuwa umemalizika, haufikiri ni kwa nini huo unaambiwa balansi ya taifa, benki hazina hela, taifa halina hela. Hela zetu huwa zinatumika kufanya ufisadi wa uchaguzi wa chama cha CCM. Magufuli majuzi kati hapa, baada tu ya kufa, kabla hajafa, tulikuwa tunaambiwa kuna hela nyingi, bajeti. Yani eti bajeti, yani balance ya taifa ni kubwa sana, ipo na hela ni nyingi na miradi ilikuwa inafanyika. Lakini baada tu ya Mama Samia kuingia, tukaletewa yale yale ambayo tunaambiwa siku zote kwamba benki hazina hela. Yani kila wakiingia benki hamna hela. Sasa hivi naona watu wanagawa 10,000 kwenye uchaguzi. Yaani unaenda kwenye mkutano unapewa shilingi 10,000. Yaani hela zetu zimekuwa zikifanyika kwa mambo ya kipumbavu sana. Alafu sisi tunakaa kimya. Nilikuwa naomba kitu kimoja. Mpaka sasa hivi sisi ni wafu. Wazima ni hao wakina Kikwete, wakina Mama Samia, wakina Abduli, hao timu ile ndio ya wazima. Maana sisi wote sasa hivi wa Tanzania tunawindwa. Swala kusikia fulani kafa leo, fulani kafa kesho, fulani katekwa, kwenye taifa letu limekuwa ni jambo la kawaida sana. Na wale ambao wanakula kodi zetu, wanaoishi kwa kodi zetu, magari ya kodi zetu, ndio hao hao wanaotumika kutuua sisi wa Tanzania. Na waombeni sana wa Tanzania, na waombeni kupita kiasi. Tarehe 29 mwezi wa 10, hiyo ndio iwe siku yetu ya kuikomboa hii nchi yetu. Mungu hawezi kushuka hata kama tumuombe vipi Mungu. Tumombe Mungu kwa vitendo. Tumombe Mungu atusaidie huku tukisimama na sisi kuotaka kusaidiwa. Tarehe 29 tuwe kitu kimoja. Tuungane nchi nzima, tuikomboe nchi yetu. Na kisha tuangamize watekaji wote, maana wanafahamika. Tuangamize wale wote ambao wanatubagaza wote.
Lakini pia tupige kelele kuhakikisha Polepole anapatikana na anarudi. Unaponyamaza Polepole ametekwa, wanadhani anatekwa kesho ni nani? Hili jambo haliwezekani kwenye hili taifa.
Mimi nahisi kuna muda fulani polisi mnajisahau. Na hii naongea kwa uchungu sana kwa sababu tunaishi na nyie huku mtaani. Kuna muda mnavyodidimiza haki za sisi wananchi, nahisi kabisa mnasahau kwamba mmepangisha na sisi huku mtaani. Lakini pia nyie mnasahau kwamba sio muda wote mnakaa na bunduki. Si unanielewa? Uliapa kwa ajili ya kumlinda mwananchi, kulitumikia taifa lako. Haukuapa kwa ajili ya kudidimiza haki za wananchi. Hichi kitu msijisahau polisi. Tena hasa nyie wa hali ya chini. Nyie ni watu ambao mlipaswa kuungana na sisi wananchi ambao tunapiga kelele kwa ajili ya kudai haki zetu, kwa ajili ya kudai uhuru wetu. Lakini ninyi mmeungana na wakubwa zenu kwa ajili ya kutudidimiza sisi. Ila ninawakumbusha tunaishi mtaani wote huku. Tunapangisha tena, saa nyingine tunaomba mpaka wenye nyumba wapunguze bei ya nyumba. Na nyie mpo. Tuko wote huku huku. Na hata saa nyingine tunagongeana buku 5 5, buku 10 10. Why? Kwa sababu nao una maisha kama ya kwetu, maisha duni ambayo ulipaswa wewe sasa uungane na sisi. Kwa sababu kwa polisi kazi yako ni kubwa. Ulipaswa uthaminiwe na serikali, ulipaswa uthaminiwe kwa kazi unayofanya. Sio, unanielewa? Tungekuwa tuna appreciate sana kazi mnayofanya kama mko mnatenda haki. Tunajua polisi sio kazi rahisi. Sio, unanielewa eh? Lakini ninyi mnatufanya sasa hivi sisi tuwakimbie baada ya kuwakimbilia. Polisi sasa hivi tunawakimbia. Sisi hatuna uhuru wa kuwafuata nyie polisi. Mimi nawaambieni ukweli. Nawakumbusha hichi kitu. Mna maisha ya duni sana. Tena bora hata kwa sisi ambao baadhi yetu tunauza karanga. Lakini nyie mna maisha duni sana, mlipaswa kuungana na sisi. Msisahau hicho kitu. Afu pia msisahau kwamba hamkae na bunduki muda wote. Hizo bunduki mnapewa kwa masaa maalum. Lakini sisi huku mtaani tunaganga njaa wote, tuko na nyie daily. Msijisahau. Ulipaswa uwe unalipwa sio chini ya milioni, lakini wengi wenu hamfiki hata milioni. Sijui hata kama hata 600,000 mnafika, hamfiki kwa sababu ya uongozi mbaya. Hamtaki kusema, hamtaki kuungana na wananchi, hamtaki kusikiza kilio chetu. Nyinyi ndio mnabakia kutuua tena, kutudidimiza. Kwa sheria hii ambayo inazungumza kuna haki ya mdomoni ambayo haiko practical, ndio hiyo ambayo mmeivaa kwa ajili ya kutudidimiza sisi. But muda unakuja. Mimi leo naongea na nyinyi polisi, kwa sababu sio kwamba hamjui kwamba sisi tunateseka, sio kwamba hamjui kwamba sisi tunalia, sio kwamba hamjui kwamba sisi tunalalamika. Haya malalamiko sio kwamba hamsikii. Brothers and sisters, mapolisi, kuna baadhi yenu ni marafiki zangu, mimi nawaambieni ukweli. Mimi nawaambieni kabisa ukweli. Kazi yenu ni njema endapo mnapata haki. Tuna appreciate sana endapo mnatenda haki. Sio kwamba hamjui. Nawakumbusha mara ya mwisho, tunaishi mtaani wote. Tunaishi kwenye hizi kodi za bei rahisi rahisi ambako mmekuja kwa ajili ya kupata unafuu wa maisha. Msijisahau. Ngoma ikivuma inapasuka. Kuna kipindi sisi wananchi tutakosa uvumilivu. Tutawaona mtaani mnatembea, tutakuvamia kwa sababu ya haki mnayoipotosha, haki ambayo mnaididimiza. Mtu sasa hivi hawezi kuja tena polisi kusema kwamba na fulani nalalamika kitu fulani, kwa sababu kama fisi akiwa hakimu, hukumu ya mbuzi ni nini? Si ni kifo. Mimi naweza nikaenda kushtaki kwa fisi ikiwa mimi ni mbuzi. Mimi nawaambieni, sisi the people, sisi ni wanadamu, tutakutana na tunakutana huku mtaani. Unganeni na sisi kudai haki, unganeni na sisi kulia. Sijui unanisikia polisi? Mimi leo niko na ninyi polisi. Kwanza mkuu wenu wa majeshi paswa mpaka sasa hivi awe ameshajiuzuru, lakini mpaka sasa hivi ametulia tu. Sisi ni people, sisi ni wanadamu. Muda unazungumza.
Na siku zinakuja, sio nyingi, very close, mtakuja kusema.
We, mambo ni mabaya, mambo ni magumu. Nataka niwaambie Watanzania, mambo ni magumu. Nasikia hazina haina hata sentano, hazina haina hata sentano. Na hizi ni kwa taarifa za Mange, hazina haina hata sentano. Unajua hii ngoma ni ngumu. Wanasema kinachofanyika ni kuprinti pesa, kuprinti pesa, yani kuchapa noti mpya, kwamba hakuna hata senti 5. Sasa wanaweza wakaprinti mabilioni na mabilioni ya pesa. Ni kazi rahisi sana kuprinti pesa, lakini unaweza ukajiuliza hivi, unajua ina madhara makubwa ambayo hakuna Mtanzania ataweza kuhimili, uwe tajiri uwe maskini. Madhara ya kuprinti noti, pesa tunaita pesa chafu, madhara yake ni kwamba hakuna mtu anaweza kuhimili kishindo chake. Yaani maana yake ni kwamba baada ya muda mfupi, baada ya hizo pesa kuprintiwa na kutumika kwa wiki moja, wiki mbili, wiki tatu pekee, tegemea kwenda sokoni na kapu limejaa pesa, ukaja na bidhaa nusu kapu. Yaliyotokea, ujinga uliotokea Zimbabwe kwa Mugabe, mjinga mmoja hivi. Unajua madhara ya kuprinti noti ni kwa mujibu wa maelezo ya Mange na taarifa za Mange zina ukweli wa asilimia 99.99. Kama ni kweli, naisikitikia serikali yangu, najisikitikia mimi mwenyewe, sitaweza kuhimili matokeo ya hicho kinachofanyika. Mungu atusaidie. Oktoba 29 inakuja. Anyway, msimamo wangu uko pale pale. No reforms, no election.
Hizi wanaogopa hata kutoka nje. Wakisikia mlango umeguswa tu mtu anapiga kelele kama chizi. Anaogopa. Mnasema kuna amani. Amani ilikuwepo kipindi hiko. Mtu anatoka Magomeni mpaka Manzese. Anafata mnanda. Wanangu, mnaujua mnanda ni? Mtu anatoka Buguruni anaenda Tandale kufata mnanda na anarudi kwao. Tena mtoto wa kike. Sasa hivi fanya wewe utembee usiku. Yaani unatembea kivuli chako mpaka unakiogopa, alafu mnasema kuna amani. Nye. Tusiongee vitu ambavyo kwa sababu tunaogopa. Semeni tu hizi CCM tunayajua ya ukweli, lakini tunaogopa kusema. Na please hapa msije, manake hakuna chenu hapa. Hii live ni ya majenzi, wameamua kushikana, kuambizana watoke barabarani. We kama utaki kaanzishe live yako huko na watu zako, kasifieni. Kila mtu yuko huru. Nataka kutuambia nini nyinyi? Cha kutuletea habari gani? Mnataka na sisi wote tuseme mama ndio, tutasema ndio atakapovivunja vyama vyote vya siasa. Kusiwe na chama cha ubwabwa wala na chama cha kunywa chai. Vivunjwe vyama vyote, ibaki CCM, wote tuseme ndio. Zamani tulikuwa tunasema hivyo, Ali Hassan Mwinyi apewe kura ya mijitu inaitikia ndio. Hamna hapana. Chama kimoja, mgombea mmoja. Sasa hivi kuna wagombea wangapi? Wagombea feki. Wekeni chama kimoja jamani, vunjeni demokrasia iwe hamna, tuendeshwe na chama kimoja, tujijue kimebakia chama kimoja na wazungu wajue Tanzania wana chama kimoja, basi tumemaliza mchezo. Lakini vyama vingi mnawatesa watu, mnawapiga mabunduki, mnawaua, mnaning'iniza. Kwa nini mmeleta vyama vingi? Kama mvitaki na nyinyi mna uwezo wa kuvivunja hivyo vyama mkasema Tanzania ibakie CCM, fanyeni hivyo basi, tuvae kijani wote. Tunataka mabadiliko, tuko hapa tunadai mabadiliko. Hatutaki kitu chochote, hatutaki mtuweke pesa katika akaunti zetu, wala hatutaki mapambano. Watu hawezi wenzetu, nyinyi mmeshika dola, sisi tumemshika Mungu tu hapa. Hatuna polisi sisi, hatuna usalama wa taifa sisi, hawa wanajeshi wenyewe hatuna. Sisi jeshi letu ni kitu kimoja tu, Allah. Huyo ndio atakayesimama na Watanzania. Yeye ndio katupa hizo rasilimali zetu. Yeye ndo atajua tuzitarudi vipi kwenye mikono ya Watanzania hiyo tarehe 29.
Mpaka pesa za watu kwenye akaunti. Mpaka leo watu waliochukuliwa pesa zao hazijarudi hapa. Afu wewe nzi we unayekuja hapa hapa, unayekuja hapa hapa ukitaka kupanda juu hapa, mimi ananitakesha kwa ajili yako, kwa sababu kuna wapumbavu wakiona hakuna watu makini hapa wanapanda, wanapewa maiki, wanapotezea watu. Watu wataka kusikiza nondo, hataki kusikiliza mama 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 mama. Ziko nyingi huko Instagram, nenda huko Instagram, kuna watu wanasifia huko, wanaimba, nenda huko. Hapa kuna cha mama, sisi hatuna mama. Sisi Watanzania hatuna mama. Mama hawafanyii haya wanawe. Mama afurahii mtoto kuona maiti ya mtoto wa mwenzie na ning'ining'izwa. Mwanamke unaona damu, una smile. Yana mwisho, cheo ni zamana, yana mwisho. Na unaambiwa kama tudini tudani, yana mwisho. Kwa sababu tunao watu tuliwasoma, walikuwa watu hatari, wanaogopwa. Watu hatari sana, wanaogopwa. Mpaka waganga, anatembea na kundi la waganga, anawavua vijana uchi, eti ndio ile uganga ufanye kazi. Akitembea Mobutu Sese Seko, yuko wapi? Yuko wapi? Hakuna mbabe, hakuna mbabe, hakuna mbabe jamani, mbabe Mungu. Nyie mnaotishia watu mtatuua. Mungu hajamtisha mtu kwenye dunia yake hii. Yeye ndo katupa kila kitu, hajai hata siku moja kusema nitawaua. Neno kuua ni neno la kikatili sana. Mungu hajasema tunakufa. Neno moja la kutisha sana. Mwenyezi Mungu sasa tutarudi kwake. Kila nafsi itaonja umauti. Hajasema kuua. Wapi Mungu kasema ukifanya hivi na kuua? Mje mtupe haya sisi hapa. Kuna lisenge hapo chini linatukana, hebu litoeni. Hana adabu. Ndugu zangu wa Tanzania, mnaweka mabando zenu, ongeleni sana. Mnaweka muda wenu, mnatenga muda wenu, endeleeni kuingia katika live. Gonga gonga kioo cha simu yako, comment kopa hapo chini. Neno letu liwe moja. Neno letu liwe, naomba mshushe American Leaders sasa hivi. Alafu mwe mnaweka hata profile za heshima bwana. Profile nyingine mkiweka hapa zinatukosea adabu. Profile gani umeweka ya kijana? Ndugu zangu wa Tanzania, tuendelee kushikamana.
Unajua maana yake nyie, hiki kitu hatuwezi kukubali kitokee. Is either tukose wote, lakini hakiwezi. Na nimesikia wana mission ya kumwapisha huyu mama saa 6 sijui mchana. Hili jambo haliwezekani, hatuwezi kukubali. Yani ni bora tu wakimwaga mboga, si tunamwaga ugali na tunachoma na tunamwagia jiko lenyewe maji. Ubaya ubaya ubaya, ubaya ubwela, haiwezekani. Yani ni kitu ambacho kinaumiza. Hivi CCM miaka 5 tena under CCM hii itakuwaje nchi? Kama mama huyu miaka 4 tu amechakaza kiasi hichi, anatumia pesa. Sasa hivi kuna jeshi ambalo ni la no reform na tunatiki. Sasa tutakutana uwanjani tarehe 29. Let's go out in numbers. Mimi sina mengi ya kuchangia, lakini naumizwa sana. Ni vile tu nguvu ya mtu mmoja, jeshi la mtu mmoja, siwezi kufanya kazi. Naamini vijana wenzangu wenye uchungu wa dhati na nchi yao, ambao ukiambiwa simama sasa hivi wima, weka ngumi kifuani, imba wimbo wako wa Tanzania, lakini pale kwenye kubariki viongozi tutoe kwa sasa hivi, ni hatuna viongozi. Yani ni inauma to the maximum, mpaka kila siku inabidi at least upite live uongee, utoe dukuduku lako, usikie amani. Mambo yanayofanyika Tanzania ni maroroso, ni aibu. Yani ni sijui Mungu wangu. Dada Boki, mimi nimemaliza. Nimemaliza.
Kwangu mimi sina shida na watu ambao wataandamana, wala sina shida na watu ambao watawazuia waandamanaji. Lakini ambacho na shida nacho ni kwa nini wawazuie waandamanaji kama busara inaweza kutumika kuwaomba kura, kwa nini isitumike kuwauliza, kukaa nao chini na kuwasikiliza? Mnatumia nguvu kubwa kuwapa uoga na kuwatishia. Kwa nini? Yaani kwa nini tu isitumike busara ya kwamba mnataka nini? Msikilize na mfanyie kazi kwa vitu. Kwa nini busara inatumika kwenye kusema kwamba Na wakifanya na wakisema na wakitoka na kwa nini tunafikia hapo? Nchi kwanzia tumepata uhuru inaendeshwa kwa busara, na watu siku zote watu wana busara. Tanzania ni watu wenye busara na heshima sana. Iwe ni heshima ya uoga au ni heshima walioumbwa nayo, lakini Tanzania ni watu wenye heshima sana. Kwa nini heshima hiyo isichukuliwe na viongozi kuona kama wananchi wetu wana heshima? Sasa tuwasikilize kwa heshima yao na busara yao, tuwape kitu wanachotaka. Kwa nini tufikie hatua tunatishiana? Yani tunatishiana kuuana, tunatishiana sasa tunatishiana hadi kutokwenda nyumbani, hata kutembea barabarani. Sasa inabidi sasa ukitembea barabarani unabidi umrushie na mwenzako GPS. Kwa nini tunafikia hapo? Tusifikie hapo.
Hivi mnajua kila kitu ambacho kinapatikana hapa duniani huwa kinaanza kama mawazo yani. Okay? Huwa kinaanza kama mawazo. Serikali inaanza kama mawazo, dini inaanza kama mawazo, pesa, gari inaanza kama mawazo. Na hiyo kitu kitamu tunaita mental picture. Sasa swali la msingi, wewe kwenye akili yako umeweka mental picture gani? Watu wengi wanashindwa hapo, hawana chochote kile ambacho wanachokiwaza kwenye maisha yao. Yaani hamna picha yoyote, hamna ramani yoyote ambayo wameitengeneza kwenye akili yao, ambayo hii inakuwa ni blueprints kwenye maisha yao. Hata watekaji ambao wanateka, ambao wanapatikana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, walianza kwenye mawazo, wakasema okay, kumbe watu ambao wanakosoa serikali inabidi tuwateke. Muhimu hiyo inafanya kazi. Okay? Serikali
Tunakumbushana tu, maandamano yako pale pale. Hofu na uoga mnaouziwa, msinunue. Wenzenu wanaogopesha kwa sababu wao wana maslahi, sisi tuna maslahi na nchi. Kwa hiyo hamna kuuziana uoga. Tarehe 29 Oktoba maandamano, hakuna kutiki wala hakuna nini, ni maandamano kuondoa wahuni. MV Support.
Habari. Leo asubuhi nilikuwa namsikia afande mmoja, jina lake nimemsahau, lakini alikuwa anazungumza kwenye East Africa Radio asubuhi ya leo akizungumzia kuhusiana na tarehe 29 Oktoba. Sisi wengine tunafanya kazi, sisi wengine tunaweza tukaenda kutiki, sisi wengine tunaweza tusiende kutiki tukaenda kwenye maandamano. Sasa sijui itakuwaje kwa alivyozungumza yeye kwamba mzee uliyeko kijijini au mzazi au mlezi, mkanye mwanao aliyeko mjini, kwamba siku hiyo hata chinga atashindwa kufanya kazi yake vurugu zitakapoanza. Sasa sijajua vurugu zitaanza zikitokana na nani, kwa sababu kama ni siku ya kwenda kupiga kula, wa kupiga kula ataenda kupiga kula.
Sasa niseme ndugu zangu, Serengeti mmenifurahisha sana kwa wingi huu mlivyokuja. Na hii askari, kuna vijana wakorofi pale katikati, naomba mwashughulikie. Kuna vijana wakorofi hapo katikati wanasukuma wenzao makusudi washughulikiwe. CCM oye! Sasa ndugu zangu, tuombe kura. Tuombe.
Chomba mimi haki. Kama wananchi wanapenda haki wasikilizwe. Wananchi ndio wenye taifa lao. Unaweza ukatumia nguvu nini nini, lakini kuna kipindi wananchi wana maamuzi yao. Lakini nawaomba wote muwe wasikivu wa Tanzania, mdumishe amani. Niliokuta mimi hiyo miaka ya 90. Ndugu zangu, nikikumbukaga huwa nalia sana, inasononesha.
Alafu natuambia tutatoka lini? Hatutoki mpaka kiama. Tutangojea kurudi kwa Yesu Kristo ndiyo tutaamua ukombe. Mpaka Nabii Isa bin Mariam arudi. Hivi hivi hatukubaliani na hao wanaosema. Kuta mtu anasema sema, ujue sindano imemfikia. Mtu hawezi kusifu mvua kama haikumnyeshea. Walikuwa wanajisemea semea, oh, no reform, no elections. Ala.
Sisi ni chama kikubwa kuliko vyama vyote vya siasa Afrika. Hatuwezi kuamrishwa na Kibaka hapo. Kibaka tu anatoka hapo anatuambia tena anatuamrisha. Ni rais wetu anapenda maridhiano. Akaunda kikosi kazi cha watu watano wa CCM na Chadema wakaleta watu watano wajadiliane juu ya mambo ambayo wao Chadema waliona yana manufaa. Chadema wakaleta kwenye mkutano huo mambo 11 na wakakubaliana tujadili matano kwanza. Moja, walitaka watu waliokimbia nchi warudi nyumbani na waishi salama. Mmojawapo ni Tundu Lissu, mwingine ni Lema. Heche nadhani hakukimbia, labda alikuwa Kenya pala anaenda na kurudi, maana hakuwemo katika waliokimbia. Wakasema warudi. Serikali ya Samia ikawaambia warudi na watakuwa salama. Wako salama, hawako salama?
Haya, sikiliza we Ngamia Suluhu Hassan. Iko hivi, tumeshachoka na utawala wako wa kichoko, wa kipumbafu, wa kikoloni. Sisi ni Watanzania. Raundi hii tunakutaka wewe na utawala wako. Una bahati nzuri haikupitishwa sheria ya kwamba akitoka kiongozi afungwe au kiongozi akikosa afungwe. Raundi hii si tutakufunga kwa mawe, mageredi na ngumi. Yaani sikiza, hatuelewi utawala wako ujue. Hatuelewi utawala wako wa kichoko wa mama, hatukuelewi mwanako wewe msenge kwa maana zako ni hatukuelewi wewe choko wewe ujue. Hatukuelewi. Oh, hatukuelewi ujue mtaani hata hatukuelewi mwanangu, sio mimi peke yangu. Oh, watu unaojifanya unateka wa mwanangu, njoo niteke na mimi wewe msenge, sikiliza nikwambie. Wewe ni kuma tu msenge uliyepitiliza pindu uliyopindukia wewe mavi takataka mbo chafu wewe. Yaani wewe unatoka na kila mtu mshamba wewe mmoja wanaokuongoza hao kina nani hao wewe. Oh.
Nye sikilizeni. Tunahangaika na slow slow, pole pole. Mnata pole pole. Yuko wapi askofu? Askofu Gwajima yuko wapi? Kwani India ni mbali? Hapo bole msie mkanikaba konye. Yuko wapi? Don't play or dance with a state government. Logos.
Ukisitaafu usirudi. Wengine wanastaafu katika serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, halafu wanasema ni washauri. Acha uongo, umechoka kule, ulimaliza, umemaliza mema yako, umemaliza, acha, ondoka. Unatembea kama nani tena? Umebaki kwa umoja au wawili, unatuletea shida ya nini? Kupotosha taifa.
Jeshi la Polisi mkoa wa Ruvuma tunaendelea vyema na majukumu ya kusimamia sheria za nchi katika kuhakikisha usalama wa raia na mali zao. Napenda kutoa taarifa ya kupotea kwa Padre Camillus Nikata kama ifuatavyo. Jeshi la Polisi mkoa wa Ruvuma tarehe 9 mwezi wa 10 2025 katika kituo kikuu cha polisi Songea tulipokea taarifa kutoka kwa uongozi wa Jimbo Kikuu Katoliki Songea juu ya kupotea kwa Padre Camillus Nikata wa Jimbo Kuu Songea, ambaye pia ni mhadhiri wa Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agustino Tanzania, yaani SAUTI cha huko Mwanza. Taarifa kamili ni kwamba Padre Nikata ambaye ni mwenyeji wa Songea, sehemu inaitwa Hanga, alifika Songea tarehe 3 mwezi wa 10 2025 akitokea Dodoma, huku akiwa na mhadhiri mwenzake ambaye ni padri wa jimbo la Songea.
Na kufikia katika nyumba ya mapadri ya St. Vianney. Ilipofika tarehe 7 mwezi wa 10 25 majira ya jioni, Father Camillus Vikata alionekana na father mwenzake akiwa katika mtaa wa kanisani kwenye barabara kuu, akiwa amebeba kibegi kidogo mkononi akielekea stendi ya zamani ya mabasi ya Mfaranyaki, na kutokea tarehe hiyo hakuweza kurudi mahali alipokuwa amefikia, yaani jimboni. Hata hivyo, uongozi wa kanisa hilo na mapadri wenzake waliendelea na juhudi za kumtafuta sehemu tofauti tofauti ambazo walisadiki kuwa atakuwepo, lakini hawakufanikiwa kumpata.
Hata kuwahakikishia Watanzania usalama wao chenyewe. Juzi hapa nilimsikiliza Nchimbi anazungumza baada ya Polepole kutekwa. Oh, Chama cha Mapinduzi hakiwezi kuwa chama ambacho kinateka watu ili chenyewe kijiharibie, si na nini. Sasa kama Chama cha Mapinduzi hakiwezi, si ndio chenye dola? Sikituambie Polepole yuko wapi? Sikituambie Mdude yuko wapi? Sikituambie waliopotea wote wako wapi? Mbona sasa hakisemi? Wakati chenyewe ndio chama ambacho kina dola. Sisi hatuwezi kuingilia dola, tunataka dola itoe maneno yake, lakini sasa Chama cha Mapinduzi tunajua kwa sababu ndio kinaowateua hawa, kinawakataza kusema na kinawapa maelekezo. Watu wanaishi Tanzania kwa hofu. Nchi gani hii ya kuishi kwa hofu? Mimi huku hofu nimeiona mwenyewe leo sasa. Ile hofu OG, ile original 5G yenyewe ile ya huku. Ya mambo ukitaka kutoka kata moja kwenda nyingine lazima uombe kibali. Kwa kweli hii naona kama hatuko Tanzania. Huko ni kushindwa kwa hali ya juu kwa Chama cha Mapinduzi. Niwaambie tu, ndani ya Chama cha Mapinduzi hata demokrasia haipo. Kwa sababu Nchimbi na Samia wamejiweka wenyewe kwenye kugombea wakisaidiwa na Kikwete. Hakuna demokrasia kule. Dr. Malisa aliamua kwenda mahakamani kushtaki kwamba utaratibu umekiukwa. Kwa hiyo CCM, wana CCM wa kawaida hawana mgombea kutoka Chama cha Mapinduzi. Wana CCM wa hali ya kawaida wanamgombea kutoka Kafu, anaitwa Bongo Samandito, ndio mgombea wa CCM wa kawaida. Wale wakubwa kule wanaopeana wenyewe madaraka kule wanajuana wenyewe, hawapendi na watu, na ndio maana wamepaniki, wanajua mwisho wao umefika. Na sisi tutengeneze send off nzuri kabisa, waondoke. Mwenye kwenda Kizimkazi aende, mwenye kwenda Songea aende, mwenye kwenda wapi aende, wameshindwa kazi.
Oa jamani, zifuatazo zitakuwa nyumba zetu. Tukishafanikisha kuchukua nchi yetu Gen Z, zifuatazo ni nyumba zetu. Namba 1, nyumba ya waziri wa fedha. Nani huyo waziri wa fedha? Huyo waziri wa fedha huyo Mwigulu Nchemba, nyumba hiyo ya kwetu. Nani wewe sijui Mwana FA una nyumba yetu. Diamond una nyumba yetu. Harmonize una nyumba yetu. Makonda una nyumba yetu. Biteko una nyumba yetu. Bashe una nyumba yetu. Oa nyumba zetu hizo tunakuja kunyea humo na kuja kuogelea.
Hawa jamaa wote unaowaona kwenye mitandao, kwenye majukwaa, ambao wanamsifia Rais Samia kila saa kila saa, mama anaupigia mwingi, mama mtukufu, mama aliyeketi mahali pa juu palipoinuka, mama aliyeshushwa na Bwana, si mama aliyewekwa ni chaguo la Mungu, bla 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 bla, porojo zote unazozisikia, hakuna hata mmoja anayempenda Rais Samia, hata hakuna hata mmoja. Hawa wote ni wasakatonge tu. Hawa wote ni watu wanaokuja na flattery, wanatafuta nafasi ya kula chochote. Ndio uhalisia. Hakuna hata mmoja anayempenda. Na utawaona wengi wametoka juzi juzi tu walikuwa wanaanza Sogeza sogeza, wapewe nafasi za ubunge. Sasa hivi wanatengeneza mazingira ya kusubiri kuteuliwa, sijui kuwa wakuu wa wilaya, sijui wakuu wa mikoa, sijui makatibu, sijui watu wa vitengo fulani fulani. Ndio wanachokitafuta. Hawana mapenzi yoyote. Hakuna hata mmoja anayempenda rais. Wote ni wanafiki, wote ni wasakatonge, wote ni watu wanaotafuta chochote, ni wabinafsi kwa lugha nyepesi. Mtu anayempenda kiongozi mkuu wa nchi ni yule anayehakikisha kiongozi mkuu wa nchi hazidiwi na ubinafsi wake kiasi cha kuanza kutumia vibaya madaraka. Huyo ni mtu anayempenda, kwa sababu ukishaanza kuzidiwa na ubinafsi, ukishaanza kuweka ubinafsi mbele kuliko maslahi mapana ya umma, utatengeneza mgogoro na umma. Sawa? Kwa sababu kuna kitu kinachoitwa social contract. Umma ulivyokuweka madarakani ulikuwa una mategemeo, na mategemeo yake ni kwamba utafanya kazi kwa maslahi mapana ya umma. Umma haukuweki madarakani kwa sababu unataka uishi maisha ya kipekee kama Mungu. Uendeshe magari ya kifahari, uwe na misafara ya magari kibao, kila siku uwe una party Ikulu, kila siku uko na wasanii wanakuimbia na kukutukuza. No, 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 no. No, umma haukuchagui kwa mambo yote hayo. Wala umma haukupi au kukasimishi madaraka kwa sababu ya mambo yote hayo. No. Umma unakukasimisha madaraka kama wajibu. Unakutaka uende ukafanye kazi kwa maslahi yake. Full stop. Sawa. Kwa hiyo yeyote anayempenda rais atamprotect dhidi ya maslahi yake binafsi, kwa sababu anaelewa wazi kwamba akimwacha rais anayempenda akazidiwa na maslahi binafsi, huyu rais ataingia kwenye mgogoro na umma, na akishaingia kwenye mgogoro na umma anabadilika kutoka kiongozi anayependwa na umma kuwa kiongozi anayechukiwa na umma. Kwa hiyo anayempenda kiongozi yeyote ataanza kwa kumzuia huyu kiongozi, atafanya kila linalowezekana kuhakikisha huyu kiongozi hazidiwi na maslahi yake binafsi. Ndio hivyo, kwa sababu binadamu katika state of nature sisi ni wabinafsi, ni wabinafsi kabisa kabisa kabisa. Tupo tayari kuua wengine tena kwa maelfu kujiprotect sisi tu au kuprotect maslahi yetu. Yaani ni kawaida kabisa kwa binadamu kuua wengine wengi kabisa. Mzazi sasa hivi ana uwezo kumuua mtoto mwingine ili chakula kidogo alichonacho ampe mtoto wake, kwa sababu ya maslahi binafsi. Ni wabinafsi, tunapenda vya kwetu, tunataka tuzuie, tunajiangalia sisi kwanza kabla wengine, right? Kwa hiyo kiongozi akiingia madarakani, cha kwanza kinachomwendesha haraka haraka ni ubinafsi wake. Na kazi ya watu wanaompenda ikiwemo umma ni kuhakikisha wanamcheki huyu kiongozi all the time ili asizidiwe na maslahi binafsi na kuwa corrupt. Remember, ukishamuingiza kiongozi madarakani umempa power, na unapompa power unamruhusu kutumia ile power kuendelea kuaccumulate kwa maslahi yake binafsi, kuendelea kujiongezea kwa maslahi yake binafsi. Kwa hiyo unakuwa umempa uwanda mpana wa kufanya kila kitu kwa maslahi yake binafsi. Now, usipo check hii power, usipoiwajibisha hii power, hii power itamharibu huyu kiongozi. Ndio maana Lord Acton aliwahi kusema power tends to corrupt and absolute power corrupts absolutely. Madaraka yanalevya, madaraka yana tabia ya kuharibu watu, madaraka yana tabia ya kuleta ule uhalisia wa mwanadamu boom na kuexpose hapo mbele. Madaraka yana tabia ya kuexpose ile nature yetu, ule uhalisia wetu kwa binadamu, ule ubinafsi wetu. Madaraka yana tabia ya kufanya hivyo. Kwa hiyo ni kazi ya watu wanaompenda kiongozi, sawa, kucontain power yake, kuhakikisha kwamba muda wote wanamcheki huyu kiongozi ili asiabuse power alionayo kwa kusukumwa na maslahi yake binafsi, na badala yake abaki katika kupigania maslahi mapana ya umma, kwa sababu kadiri atakavyoendelea kupigania maslahi mapana ya umma ndivyo atakavyoendelea kupendwa na umma, na kadiri atakavyoweka maslahi yake binafsi mbele ndivyo atakavyo abuse power kuprotect maslahi yake, huku akiumiza sehemu kubwa ya umma. Kwa hiyo watu wengi wanaomsifia Rais Samia na kumwimbia mashairi 24/7 huku wakiona kabisa anafanya mambo ya kipumbavu, ana matumizi ya pesa ya kipumbavu kabisa, ana matumizi ya madaraka ya kipumbavu kabisa. Tumeona vitu kwenye nchi ambayo haina hata tone la hofu tena. Yaani viongozi hawana hofu yoyote kabisa katika kuchezea pesa za umma, katika kutoa rushwa, katika kujimwambafai na kujiona kwamba wenyewe ni miungu watu. Hakuna hiyo hofu tena. Why? Kwa sababu rais ameshazidiwa na ubinafsi. Rais anaoperate katika state of nature. Kwa hiyo kwa kifupi, rais tuliye naye ni adui mkubwa sasa hivi wa umma, kwa sababu marafiki zake, watu wake wa karibu wameruhusu ubinafsi wake ukawa juu ya maslahi ya umma, wakamruhusu atumie power kuprotect maslahi yake badala ya maslahi mapana ya umma. Na kwa kupitia hivyo na wao wanaona kwamba na sisi ni muda wa kula kidogo hapa, kila kidogo. Kwa hiyo kila mtu anapigania maslahi yake huku mdomoni wakiimba kwamba wanampenda kiongozi. No, hauwezi kumpenda kiongozi alafu ukaruhusu power imharibu. Hauwezi kumpenda kiongozi alafu ukaruhusu madaraka ya mharibu. Yeyote anayempenda kiongozi anaonyesha mapenzi yake kwa kuhakikisha anacheki power ya huyo kiongozi muda wote na kuhakikisha haabuse hiyo power. Anakuwa hivi kwa sababu ni conscious, anaelewa kabisa kwamba power tends to corrupt. Na ukisha kuwa corrupted na power, maana yake unatumia power kulinda maslahi yako binafsi na kusahau maslahi mapana ya umma. Ukifikia stage hiyo, wewe ni adui wa umma. Hivyo ndivyo ulivyo.
Nyinyi wanasiasa, wewe ni CCM, umebahatika umeshika dola, haina sababu kwa kuwa wewe una dola sasa unamuona Chadema na wanaitwa jina baya, mimi silipendi. Hapo katikati nilifurahi, walikuwa wanasema chama rafiki. Iteni basi hata hivyo. Chama cha upinzani. Maana yake kila anachosema hata cha kweli unakataa. Hapana. Nchi yetu sote. Huyu Chadema ni Mtanzania. Huyu ACT Mtanzania. Huyu Kafu Mtanzania. Huyu chama cha Ubabwa cha mzee wangu mzee Hashim Rungwe cha Mtanzania. Wewe CCM Mtanzania. Ni kipindi tu, hichi ni kipindi. Mungu kakubariki wewe unatawala.
Kutoka Vodacom nazungumza na Kelly Chris.
Unazungumza na Kelly Chris kutoka Iringa.
Karibu.
Asante, habari za majukumu.
Salama, karibu nikusaidie.
Asante. Nilikuwa nauliza kuna huduma za kututumia message kwenye simu.
Ndio.
Hii huduma mnaotutumia message kuhusiana na kwenda kupiga kura sijui nini, huwa mnatuuliza sisi wateja kama tunahitaji?
Kuna namba hii ambayo umetupigia?
Eh.
Sawa, hizo message zinatumwa na mamlaka ya mawasiliano, ndio maana unaona inakuja TAKUKURU au piga kura, sio Vodacom.
Hii mimi mtandao wangu uko Voda. Sijasajili TCRA wala sajili sehemu gani. Nyinyi sasa, nyinyi ndio mnatakiwa mzungumze nao waweke kitufe cha kukubali, kwa sababu usinitumie message ya mapenzi ambayo mimi huyo mpenzi simtaki.
Samahani kwa kukatisha Keri, ni mamlaka ya mawasiliano.
Mamlaka ya mawasiliano sio simu yao, simu ni ya kwangu mimi. Bando nimenunua mimi na line nimesajili mimi. Hii ni mambo yangu private. Kwa hiyo usinitumie message za habari za kampeni, sio kwenda kupiga kura. Unamlazimishaje mtu kwenda kupiga kura?
Keri. Samahani, yaani kama hauhitaji hiyo huduma au hauhitaji hizo message inabidi sasa uende TCRA ndio ukawaambie, lakini sisi
Mimi ni mteja wa Voda, sawa?
Ndio.
Bosi wangu mimi wa mawasiliano ni Voda. Huyu TCRA ni kama facilitator tu wa mawasiliano. Kwa mimi ninadili na Voda ambaye ninamuungisha vocha, ninamuungisha nini ambaye natumia, ndio ninamwambia yeye ndo atazungumza na TCRA kwamba mteja fulani hataki umtumie message. Ndio nakwambia na wewe uongee na wakubwa wako. Sitaki message za kampeni.